Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa hapa katika shule ya msingi Maisaka. Kumbuka ni wale wale mabingwa ambao wanafanya mambo mazuri sana katika pishi zima la elimu katika wilaya ya Babati, halmashauri ya mji. Hapa ni katika hafla fupi ya kuweza kupongezana kwa yale mazuri hasa waliyofanya katika mwendelezo wa miaka kadha wa kadha, wakichukua nafasi ya kwanza katika shule za serikali, lakini nafasi ya nne katika shule zote ukichanganya na shule zile za binafsi. Leo tunaye mtaaluma katika shule hii ya msingi ya Maisaka. Atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kujua nini hasa siri ya mafanikio ya shule yao nzima ya pishi zima la elimu. Karibu madam, mambo vipi?
Mambo safi.
Kitambulisho, Watanzania wanataka kujua vizuri sana kwa shughuli hii, kwa pishi zito kabisa la elimu. Karibu.
Asante. Naitwa Mwalimu Rita Gwiso, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Maisaka iliyopo katika halmashauri ya mji wa Babati.
Okay, Mwalimu Iso, ni takribani miaka kadha minne mitano mmekuwa mkiweza kupata nafasi hii ya kwanza katika shule za serikali katika halmashauri ya mji wa Babati. Ni kipi hasa kinawafanya nyie kuwa na energy hii ya kila siku kuweza kuchukua nafasi hii pasipokuwa na mabadiliko yoyote? Karibu.
Nashukuru. Mimi nadhani kikubwa kwanza ni ushirikiano tunaopata kutoka katika uongozi wa shule, wazazi pamoja na jamii inayotuzunguka, ila ni kujitoa zaidi kwa walimu wenyewe na kuichukulia ile kazi yao kama sehemu ya taaluma walioisomea na ni kazi wanayoipenda.
Kwa misingi tu unavyoona ni kwamba katika shule hii kwamba kinachofanyika ni katika masuala mazima ya kuwa na ushirikiano katika kazi, lakini hilo tu peke yake tumeliona linafanyika katika shule nyingi, lakini bado hakuweza kufanikiwa kufikia katika hatua hii ambayo mnafikia. Nataka unipe zaidi, tofauti sana na ushirikiano mnaofanya, ni yapi zaidi? Kuna swala la uongozi linasababisha mambo haya yakae vizuri, au kuna swala lingine labda uongozi wa juu wa halmashauri ambao unasababisha kufanya matokeo yao kuwa mazuri, au sana sana mna mazoezi mengi ya kutosha na vitu kama hivyo? Nataka nijue vitu kama hivyo ili wapenzi wa Msuya TZ TV waweze kujifunza.
Okay. Kwanza kwa takribani miaka 6 tumekuwa wa kwanza katika shule za serikali na tunafaulisha kwa 100%. Ni kweli kunakuwa kuna vitu vinavyochangia. Kikubwa zaidi ni mazoezi na mitihani ya ndani ya mara kwa mara na ya nje ya shule jirani. Kwa mara nyingi tumewajengea watoto wetu tunapoingia tu katika darasa 7, tunapoanza mwezi wa kwanza, watoto wanafanya mitihani mingi ya ndani na nje kwa kushirikiana na shule zingine. Kwa hiyo wazazi wamekuwa nao wakijitoa kwa kuwezesha ile mitihani kufanikiwa. Ndio maana wale watoto wanaingia kwenye mitihani wakiwa wameshapata mitihani mingi kiasi kwamba wanaona ni mitihani ni sehemu ya masomo yao, hawaogopi, wanafanya kwa kujiamini.
Okay, sasa hebu mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV tuangalie hapa kwamba tunaona kabisa dhahiri shairi kwamba kumbe wazazi pia nao wana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba swala la elimu linazidi kwenda mbele. Una wito gani hasa kwa wale wazazi ambao wanakuwa wabishi kuchangia katika eneo la elimu kuhakikisha kwamba elimu inakuwa iko sawa? Hebu waambie wapenzi wa Msuya TZ TV na wazazi waweze kuelewa ni kitu gani kinafanyika kwenu. Karibu sana.
Basi kwa wazazi wote, sio tu wa shule ya msingi Maisaka au halmashauri ya mji wa Babati. Cha kwanza mimi naomba tuwape walimu ushirikiano.
Naam.
Pale walimu wanapohitaji kutaka ushirikiano wako wewe katika kumlea mtoto, tuwe tunautoa, kwa sababu tunajua katika malezi ya mtoto ni kama mafiga matatu.
Naam.
Figa la kwanza liwe mzazi, la pili liwe mwalimu na la tatu mtoto mwenyewe. Kwa hiyo na kama tunavyojua mafiga mawili peke yake hayawezi kuinjika chungu kikapika au chakula kikaiva. Kwa hiyo figa la tatu ni muhimu. Mzazi anapomleta mtoto shule asimkabidhi kwa mwalimu akajua amemaliza, na yeye awe sehemu ya kufuatilia maendeleo ya mtoto, kwa sababu yule mtoto atakapoona mzazi yuko bega kwa bega na mwalimu, lazima ataimarika kwanza katika taaluma, katika nidhamu. Yani hataweza kuwa msumbufu kwa sababu anajua nikidelay hili nyumbani, shuleni nitakutana nacho, nikisumbua shuleni, nyumbani nitakutana nacho. Kwa hiyo tushirikiane wazazi, tunapowaita mashuleni na mwalimu yoyote anapokuita, jua ni kwa manufaa ya mtoto wako. Hata kama sifa zitaenda kwa shule atakapofaulisha, lakini yule mtoto bado ni wa kwako. Kwa hiyo tusaidiane ili aweze kuendelea katika taaluma yake ya mbele.
Okay, katika shule yenu wanafunzi wanapata chakula shuleni?
Ndiyo.
Hebu niambie nini tija hasa ya wanafunzi kupata chakula shuleni? Kuna faida gani au kuna manufaa gani ya wanafunzi kupata chakula shuleni?
Kinachosaidia wanafunzi kupata chakula shuleni, kwanza kuna distance ya kutembea. Anapokuwa ameenda kula nyumbani, kuna muda atautumia hapo njiani Na kuna saa anafika nyumbani amemkosa mzazi, anarudi na njaa, akiingia tena darasani hata akifundishwa anaweza asielewe. Sasa ule muda anapopata chakula shuleni, kwanza atakuwa amerelax, amepumzika. Anajua kuna muda wa kula, kama kuna kazi zake za ziada ataendelea kuzifanya mpaka ule muda wa kula. Hata kuwa na stress kwamba chakula nitakikuta au nitakikosa, kwa sababu saa zote kitakuwa kimeandaliwa pale shuleni, tofauti na yule mtoto ambaye ali shuleni anaweza kaenda nyumbani asimkute mzazi au asikute hata chakula kama kipo tayari. Kwa ule muda, na unaweza ukachangia yule mtoto akawa mtoro, maana atakapoenda nyumbani akakosa labda chakula, akakosa mazingira ya kumwezesha kupata alichokipata, wakati wa kurudi akajiona amechelewa, anaweza akaogopa kuingia darasani kwamba mwalimu ataniadhibu. Kwa anapokula shuleni, hiyo ni kikubwa kilichosaidia, na ni 60% ya wanafunzi wa Maisaka wanakula shuleni. Kwa waliobaki, wazazi wajitahidi watoto wale shuleni ili tuendelee kupata matokeo bora. Mtoto anaporudi nyumbani kuna vishawishi vingi anakutana navyo barabarani.
Okay. Sasa mimi niseme nini kama nikiwa mtangazaji wa siku ya leo na nikikwambia huyo tunasema ni mwalimu mbobezi kabisa wa taaluma katika shule ya msingi Maisaka. Mmesikia mengi kutoka kwake ikiwemo masuala mazima ya ushirikiano, masuala mazima ya kuwa na mitihani ya mara kwa mara, masuala mazima ya wazazi kushiriki katika kufanikisha elimu kuwa katika uwiano sawa sawa. Lakini mwisho kabisa anasema kwamba chakula ni kitu muhimu sana kinachofanya mtoto kuweza kupata taaluma ambayo ilikuwa ndio lengo la wazazi na lengo la serikali kwa ujumla. Mwalimu, mimi sina mengi, ni kuache uende ukaburudike na wenzako ndani, na sababu naona sasa mgeni rasmi yupo karibu kabisa kuja muweze kufurahi pamoja. Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana, asante. Basi karibu sana afisa elimu, ujitambulishe kwa majina yako na uweze kuelezea michakato na mikakati uliyoipanga ili kuweza kufanikisha shughuli hii nzima ya elimu. Karibu sana.
Bwana, mimi naitwa Wilhelm Mayo, afisa elimu kata ya Babati, kata ambaye leo walimu wa Maisaka wametuunganisha kwa ajili ya hafla fupi. Lakini kwanza kabla ya yote nianze kuwapongeza walimu wa Maisaka kwa kupitia mkuu wao wa shule Mwalimu Zuena na mwalimu wa taaluma huyu kama unavyomuona hapo, kwa juhudi zao za hali na mali kuhakikisha basi watoto wanafaulu kwa 100%. Lakini kwa hichi walichokwenda kukifanya, hii kwa walimu sisi tunaita motisha.
Naam. Motisha.
Na huu motisha ni mzuri kwa sababu kwanza inakutanisha pamoja walimu kwa ajili ya kuhakikisha basi wamekutana, wamezungumza, wamekunywa kidogo, wamekula kidogo, lakini kutia ari na kwa ajili ya kutafuta nguvu ya kuanza mwaka mpya.
Okay. Labda nijue tu kwamba sasa ni mambo gani uliyafanya hasa, kwa sababu shule hii ni takriban miaka 6 5 hivi wamekuwa wakifanya vizuri sana katika shule za serikali wakichukua nafasi ya kwanza, na katika shule za zote za binafsi wanachukua nafasi ile ya 4. Ni kitu gani hasa unakiona wana energy kiasi gani kuweza kuwashinda shule nyingine zote na kuweza kusustain katika miaka yote hiyo 6 5 katika kufanya shughuli nzima ya taaluma kuweza kufanikiwa?
Bwana mtangazaji, ni kuambia tu kwanza shule ya Maisaka ina namna yake ya uendeshaji wa shule.
Naam.
Kwanza wanapoanza mwaka ndio kama hivi, wanaanza mwaka kwa kupongezana kwa mambo yaliyopita.
Naam.
Lakini pale wanapo mchakato unaanzia pale kwenye uandikishaji kwanza wa watoto. Kwanza watoto wanaochukuliwa kwanza lazima wawe wa maeneo. Unajua watoto wanaopata ni wa maeneo hapa. Lakini pale wanapokwenda kuanza kugawana vipindi, walimu wanagawana vipindi kwa sio kwa unapewa tu kipindi kwa sababu umepewa, hapana. Unapewa kipindi kwa sababu walimu wana uhakika hivi vipindi unavyokwenda kupewa watoto tofaulu. Sio unapewa tu vipindi kwa sababu umepewa tu na ili na wewe upate kipindi, hapana. Na kwa namna walivyo walimu wa Maisaka, wewe mgeni ukiingia, yani lazima kwanza wakujaribu wakuone kwenye madarasa fulani, je, unaweza ukadeliver au hapana?
Sasa hivi tunaye mkuu wa shule ya msingi Maisaka, atakwenda hapa kujitambulisha kwa majina yake na atakwenda kutuambia kwa ujumla mafanikio ya shule ya msingi Maisaka miaka 6 inatokeaje hii, sijawahi kuona. Jambo la ajabu la kustajabisha kwa walimu kuweza kusustain ndani ya miaka 6 kuweza kufanya matokeo mazuri. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Zuena Hamza Mgala, mwalimu mkuu shule ya msingi Maisaka. Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu na kushukuru wewe mtangazaji, lakini naishukuru halmashauri yangu ya mji wa Babati kwanza kwa kunipa nafasi hii katika shule kubwa, shule ambayo ina sifa miaka nenda rudi, miaka 6.
Naam. Naam.
Kwa sababu nasema hivyo, shule hii tangu nimeingia mimi kuwa mwalimu mkuu tangu 2019 tayari ilishajenga jina, japo kwa sasa jina limekuwa zaidi. Ni kwa nini nasema hivyo ndugu mtangazaji? Ni kwa sababu shule yetu maendeleo ya kitaaluma yamezidi kuwa imara na kuwa bora zaidi.
Kwa mfano, mwaka jana tulifanya shughuli kama hii ya kupongezana kwa ajili ya matokeo mazuri, lakini mwaka jana ukiangalia kwenye wastani tulikuwa chini kwenye 190 na, lakini mwaka huu tumefanikiwa kufikisha wastani wa 209.9, na maana 210 kwenye darasa la saba.
Wow. Safi kabisa.
Lakini kwenye darasa la nne pia tumefikisha 206.2 wastani.
Wastani.
Lakini ukija kwa uhalisia tunaita ni shule imefanya vizuri, kwa sababu kwenye shule za serikali tumekuwa bado nafasi yetu ile ile ya kwanza, lakini shule za private kweli tumeshika nafasi ya 9. Lakini ukiangalia na wingi wa watoto tulionao, tunaweza kujivunia kwamba shule hii inafanya vizuri. Shule ya serikali ina changamoto nyingi, watoto wengi, lakini tumeweza kufaulisha kwa 100%. Watoto wote wamekwenda sekondari.
Okay, hebu labda mwalimu mkuu, Mwalimu Mgala, hebu tuambie nini hasa mafanikio ya shule yako? Ni kitu gani hasa mnafanya kuhakikisha kwamba elimu inafanyika kwa uzuri zaidi na mafanikio haya kutokea kufaulisha kwa 200% na zaidi? Ni nini mnafanya hapa katika shule yenu?
Asante. Jambo la kwanza, mshikamano baina ya walimu, wazazi na uongozi wa shule. Kiukweli ni siwasifie walimu wangu wa shule ya msingi Maisaka, kila mmoja. Yaani sijawahi hata kuona kwamba kuna ugomvi, kuna nini, maana penye ugomvi mshikamano haupo.
Hapo.
Lakini kwa sababu hakuna ugomvi, hakuna nini, mshikamano upo. Kwa hiyo tunashirikiana, kama mwalimu yupo, hayupo, kazi inafanyika. Tunapendana, tuna moyo wa kujitoa kwa kazi yetu. Yaani kwa ujumla walimu wote wa shule ya msingi Maisaka wanaipenda kazi yao.
Mwalimu, hongera sana. Mimi nisiwacheleweshe sana, leo ndani kuna vitu vizuri kabisa.
Asante.
Vilaji na vinywaji vingi sana vimeandaliwa ndani kwa siku ya leo kwa ajili ya walimu wa shule ya msingi Maisaka pamoja na wapenzi wao wa shule za jirani na viongozi mbalimbali.
Vya kutosha. Asante.
Nisikucheleweshe mkuu wa mwalimu mkuu, naomba tafadhali sasa uende ndani ujiunge na wenzako uweze kufurahia siku ya leo.
Nashukuru. Ndio.
Asante Msuya TZ TV na kukaribisha kutazama hadi wakati mwingine katika kipindi kingine na wasaa kama huu, tukipata nafasi tutakuwa tukizungumza pamoja kuhusu masuala mazima ya kitaaluma. Asante na kwaheri.
Tabasamu. Ndio unaona kwamba na uko nyumbani, hata kama umebadilisha modi kidogo inashuka kwa sababu una ile self motivation inakudrive kufanya kazi zingine. Kwa hivyo hivyo hata kwa walimu pia, jambo hili mwalimu mkuu, labda napenda kuomba liwe endelevu, kwa maana ya kwamba kazi tulionayo sio adhabu, si ndio? Eh, sio adhabu. Kwa haina haja ya kuja kazini umenuna, si ndio? Eh, saa zingine umsalimia hata mwalimu mkuu, si ndio? Eh, haina hiyo haja. Sehemu ya kazi ni sehemu ya furaha, kwa sababu 80% ya maisha yetu tunayaconsume tukiwa kazini, si kweli? Kwa hiyo sisi wafanyakazi wenzako ndio ndugu zako kimsingi. Na